Muungano wa wazazi unaosimamia shule ya Nyali, hatimaye wazazi wamechagua bodi mpya ya usimamizi. Wakizungumza shuleni humo, wazazi na wadau wa elimu wametaja kuwa migogoro ya muda mrefu imeathiri matokeo ya wanafunzi na kuduwaza maendeleo. Aidha, wamekaribisha uongozi huo mpya wakieleza matumaini kuwa bodi itaweka mbele umoja, uwazi na maslahi ya wanafunzi. Vilevile, hatua hiyo inaashiria mwanzo mpya wa shule hiyo na itasaidia kuelekea kwenye mustakabali wa utulivu na maendeleo.
We all know that we've had a few challenges here and there surrounding issues of leadership. And we are happy that recently the parents spoke loud and clear and gave us a mandate as parents to come in and stabilize the school and to bring it to the place where it was. We've begun the process of rebuilding, not just the physical image, but in the boardroom we also concentrate on how to uplift now the academic image of Nyali School. Our promise is that within these 2 years we'll bring back the school to the first position as it should be.
I want to assure the parents and all the stakeholders, members of public, that Nyali School is very stable and we are ready to help the learners excel and achieve their potentials.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine.